Wanahabari, niwakaribishe ndani ya ukumbi wetu wa kanda maalum kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi lapiga marufuku utumiaji holela wa ving'ora. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imebaini kwamba pamoja na katazo lililotangulia bado kuna watu wanaendelea kutumia ving'ora vya magari, pikipiki barabarani kinyume cha sheria za usalama barabarani. Ifahamike kuwa ving'ora vinapaswa kutumika katika magari na pikipiki zinazoongoza misafara ya viongozi, official motorcades. Ni kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marekebisho au mapitio 2002. Ukisoma kifungu cha 39B kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinafafanua juu ya matumizi na ishara ikiwepo ving'ora na vimulimuli. Pia kifungu cha 54 kifungu kimoja cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano vinaeleza mazingira na matumizi ya vimulimuli na ving'ora. Wanaoruhusiwa kufunga ving'ora hivyo pamoja na vimulimuli wanaweza kutumia kwa ajili ya utoaji wa ishara na tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara ili waweze kuwapisha ama kutoa kipaumbele kwa ajili ya msafara husika. Wanaoruhusiwa kutumia ving'ora hivyo na vimulimuli kwa mujibu wa sheria hiyo ni magari ya dharura ambayo ni magari ya misafara ya viongozi wa kitaifa na kimataifa, magari ya vyombo vya ulinzi na usalama, magari ya kubeba wagonjwa ambulance, na magari mengine ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi anaweza akatoa kibali maalum kwa ajili ya kutoa ruksa ya kutumia ving'ora hivyo. Na akishatoa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tangazo linapaswa kutolewa kwenye gazeti la serikali juu ya kibali alichokitoa kwenye gari husika. Kutokana kwa kukiukwa kwa matumizi ya ving'ora, jeshi la polisi limepiga marufuku kwa wamiliki wa magari na pikipiki, kwani imekuwa ni kero na kuwachanganya madereva na watumiaji wengine wa barabara ambao wanashindwa kubainisha upi ni msafara na upi ni msafara wa mtu binafsi ambaye ameamua kujiwekea ving'ora kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi kuanzia leo ndani ya kanda tutaendelea kufanya msako kukamata magari na pikipiki zote ambazo zitabainika kuendelea kukiuka agizo na sheria hizo tajwa. Lakini yeyote atakayekamatwa, kwa sababu ni mara ya pili tunaendelea kurudia kuyasema hapa, yeyote atakayekamatwa atawekwa lock up, tutaendelea na upelelezi, ataondokea lock up kupelekwa mahakamani. Na katika hilo mtu asija kalaumu kwa hatua hizi ambazo tutazichukua. Jambo la pili ni usalama kuimarishwa jijini Dar es Salaam kipindi cha sikukuu za Christmas, Boxing Day na mwaka mpya wa mwaka 2020. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linawahakikishia wananchi wa Dar es Salaam kuwa imejipanga kikamilifu kuhakikisha ulinzi na umeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji ili kuhakikishia wananchi kusherekea katika hali ya utulivu, amani na hali ambayo itakuwa ya kuwafanya kila mmoja akaburudika kulingana na alivyojipanga kusherekea bila kubugudhiwa na mtu mwingine au kupata matishio mengine ya kihalifu na vitendo vingine ambatano na hivyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linawaasa wananchi kusherekea kwa amani na utulivu na kujiepusha na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria. Aidha, Doria zimeimarishwa na zitaendelea kuimarishwa maeneo yote ya mikusanyiko ya watu kama vile kwenye fukwe za bahari, kwenye nyumba za ibada na katika kumbi zote za starehe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linaendelea kupiga marufuku disco toto katika kumbi zote za starehe hapa jijini kwa ajili ya kuhakikishia watoto wadogo usalama. Hakuna mtu yeyote aliyeleta maombi kwa ajili ya kualika maafisa utamaduni kwenda kufanya kaguzi, kuona vigezo ambavyo vinaweza vikawa ni toshelevu kwa usalama wa watoto, na kwa sababu hiyo sitegemei mtu yeyote akaibuka na kufanya kusanyiko la watoto kwa maana ya disco toto. Na katika hili naendelea kuwaasa wananchi washerekee pamoja na familia zao. Huko fukweni kumekuwa na majanga. Juzi tumepoteza watoto watatu ambao walikwenda na wazazi wao, lakini wazazi wakawa wazembe, wao wamebaki wanaendelea na mambo yao, wakaacha watoto wakaenda kwenye maji marefu, na mwisho watoto watatu wakapoteza maisha. Tusingeweza, hatutakaa kimya kuona watoto wanapoteza maisha katika mazingira haya ambayo ni ya uzembe. Kwa hiyo wazazi, waangalizi, walezi, kila mmoja awe makini kuhakikisha usalama wa watoto katika kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas, Boxing Day na mwaka mpya. Aidha, tunaendelea kuhimiza watu kufuata sheria za usalama barabarani. Madereva wa vyombo vya moto wajiepushe kuendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa, wamekunywa kupindukia. Lakini tunawaalika madereva siku ya sherehe basi wawe ni wale ambao wanatumia vinywaji baridi, vinywaji ambavyo haviwezi kuathiri uwezo wao wa kumiliki vyombo hivyo wakiwa barabarani. Jeshi la Polisi Kanda litaendelea kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani, ikiwa pamoja na wale ambao bado wachache sana waliobakia wanaendelea kutumia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi. Yeyote anayeingia huko ajue ameisogelea lockup. Tutawakamata na hatuna maelezo mengi. Tutakamata na kuweka lockup ili kupisha Watanzania wengine ambao wako tayari kuishi kwa kufuata sheria za nchi, basi wanaishi na kuenjoy kuwepo hapa Dar es Salaam. Kwa upande wa wahalifu wengine, kumekuwa na matukio ya hapa na pale yanaanza kujitokeza ya uvunjaji, lakini ya udokozi dokozi kwenye makazi ya watu. Nitoe onyo kupitia kwenu wanahabari kwamba kwa mtu yoyote ambaye anajihusisha na hivi vitendo asije akalaumu matokeo ambayo atayapata kutokana na vitendo hivyo vya kushiriki kwenye uhalifu. Kumekuwa na tabia ya wachache na hasa wengine ambao walikuwa hawapo, wengine walikuwa jela, wako barabarani sasa, wametoka kwa rufaa, wengine wametoka kwa kupata dhamana, lakini wengine wametoka kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais. Niseme tu tunawakaribisha Dar es Salaam. Tunawakaribisha Dar es Salaam, lakini wahakikishe wanapoingia Dar es Salaam wanaingia kwa ajili ya kuja kuungana na familia zao, kuungana na Watanzania wengine kushiriki katika shughuli za kujiletea maendeleo halali. Lakini mtu yeyote anayekuja kwa kutaka kufanya uhalifu, kutaka kuvuna kwa kutumia nguvu, tumia silaha dhidi ya Mtanzania mwingine, ajeruhi, achukue, akastarehe, hatapata nafasi hiyo. Tutashughulika nao. Tumejipanga vizuri, tumeimarisha doria za miguu, askari wa miguu, lakini tumeimarisha, tutakuwa na pikipiki, doria zitakuwa mtaani, zitatumia umbwa na farasi kuhakikisha kwamba tunafika maeneo yote ambayo tunaendelea kuyafuatilia. Tutatumia helikopta kuhakikisha kwamba tunafika kote huko. Na kwa Dar es Salaam, bahati nzuri tuna pia ile treni ambayo inaendelea kufanya shunting kutokea pembezoni kuja City Center.
Tutaweka pia kikosi cha doria ndani ya mabasi hayo, ndani ya treni hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaoendelea kuzunguka katika maeneo mbalimbali basi wanaendelea kuwa salama. Mwisho kabisa, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya maafisa wakaguzi na askari ninaowaongoza, niwatakie Watanzania wote heri na baraka tele za Christmas ya mwaka huu 2019, lakini niwatakie heri ya mwaka mpya tukijaliwa tuukamate tukiwa salama 2020. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.